Sura zangu, kuna wanatumia mpaka sura. Unaona kuna ndugu mwingine rafiki yetu alienda kwa hoteli siku moja. Alipoenda akaagiza chakula. Alipoenda tu kwa kaunta, alikuwa ameenda kukula, lakini alipoingia kakaa akaona hao watu mbona hawakuji kuniwekea chakula, hawaniulizi nataka nini. Lakini hao wengine wameulizwa, haikuwa na watu wengi. Lakini yeye amebaki tu amekaa. Baadaye akawaza nijipeleke hapo nikawaulize wana nini. Alipopeleka pale, yule binti alikuwa pale akageuka, akainama chini. Akamuuliza ni nini wewe unainama? Akageuka kabisa. Akajua kumbe hapa kuna biashara zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja baba akawa ameenda kwenye kutembea tembea akapata watu wanauza. Ndio unaona kuna hoteli zingine zina watu kibao. Chakula zinauzwa bei kali, lakini watu wanabanania pale. Heri wangojee, wapange laini, wapange foleni mpaka siku watauziwa. Lakini next kuna watu wanauza pale, kwanza bei nafuu sana, pengine mpaka with less than 2 shillings, lakini huoni mtu anaenda pale. Kwa nini? Biashara. Alipoenda pale akauliza wamama wengine walikuwa wanauza pale na wababa, mbona nyinyi naona mnauza chakula mzuri, unauza pesa ngapi? Na wewe, na wewe, wote wanauza vitu mzuri kweli. Akauliza, na mbona nyinyi mnauza na naona mnauza vitu nzuri safi, naona mpaka mko na maji ya kunawa, na watu mbona wakuji hapo? Akasema hata siku hatujui. Akaona wacha niende nikaangalie ile pale watu wanabanana ni nini iko. Akaenda naye akajifanya amepanga laini yani. Yuko pale yani. Alipo akajinyemeza mpaka akaingia akapenya watu wakaenda pale. Akaangalia akaona, kumbe kinachotumika kupakulia watu ni mkono wa mtoto. Ndio unapakua ugali, ndio unapakua supu. Ndio unaona watu wanasema, wewe unatuchelewesha, ondoka kwanza. Ondoka bwana, tunachelewa kula, ndio turudi kazi. Akakazia yule mama macho akamuuliza, unafanya nini wewe? Mama akasuka akasema, pole, samahani baba, naomba unisamehe. Wazee pale wale walikuwa pale kwa sababu wengi ni mechanic, wanasema jamani, unatuchelewesha bwana, ondoka. Kama huna pesa ondoka bwana, wewe unatuchelewesha. Hawataki kujua kwa nini kuna biashara zinazoendelea pale, lakini hawa wamefungwa wasione kinachoendelea pale. Nataka nikwambia kwamba biashara za miili na roho za wanadamu zimejaa duniani. Ndio unaona kuna wakati ulienda dukani ukanunua shati na leo hulivai. Ulipofika nyumbani ukajiuliza, mimi akili yangu nilivaa hii, nilinunua hii ya kufanya nini sasa? Si dasta, nimpe nani sasa? Yeye tumeinunua kwanza bei kali. Wengine ameenda tu, yani hata hakuwa na mpango wa kununua, alikuwa anaenda window shopping kuangalia, yani kwenye kufanya fanya window shopping, anasikia kitu inapepea, akawaza ingie duka la Muhindi. Poingia akajipata amenunua kiatu. Kiatu yenyewe alipovaa anaona kaa ni kizuri ama linda. Na ni nzuri kweli. Kwa Muhindi unajua uvai unajiwekelea tu. Baadaye akaenda nyumbani, ameilipia ngiri. Baada nyumbani anajaribu, ni mimi nilinunua. Anakuja kunja anarudisha tena. Anawaza, nilinunua hiyo nguo kweli? Anaona kaa anaota, achukua tena. Hii sasa nitaipea nani? Na ndio niweka pesa mingi, I wish kununua. Yaani kuna watu wao wananunua vitu, ukimuuliza why did you buy this thing, hajui. Hana reason. Hawezi akaitumia yeye na hata hajui apee nani, hata shambani hawezi akaenda nayo. Kwa nini? Kuna biashara fulani imefanywa pale, anashindwa ni ya kazi gani. Siku moja baba akawa anaenda kununua taa, hii torch, akaingia kwenye duka fulani. Namalizia sasa, unaniona hivyo. Kuna nafsi leo lazima tuirudishe kwa jina la Yesu. Alipoenda sasa, akaingia kwa duka. Alipoingia kwa duka, yule mtu alikuwa pale, walikuwa wale wenyewe sasa. Akamwambia pana. Yeye ameingia tu anatafuta tafuta tochi. Hebu nunua tochi ya kawaida. Akamwambia, wewe chukua kile unachokitaka uende. Yaani walipokusanyika tu maji, yaani wamekutana macho hivi. Akamwambia wewe, hebu chukua unachokitaka uondoke. Akajiuliza, nichukue kitu ninachotaka niende, kwani mimi nimekuja kuchukua? Si nilikuwa nimekuja kubai. Akamwambia hapana. Yaani yule mzee ndiye anamwambia, hajamuongelesha.
Amewaza. Yule mzee akarudia tena akamwambia, tafadhali fanya hivi, chukua unachokitaka wewe uondoke. Hata amwangalia anamwambia, chukua kile unachokitaka wewe uende. Akachukua tochi na akaondoka. Akajua biashara za roho na miili ya wanadamu. Manake nini? Kuna biashara zinazoendelea, kuna mambo inachoendelea rohoni. Ndio unaona biashara yako haiendi, kwa sababu kunaye amekaa pale ameweka biashara yake ambayo yeye wewe unaona kama ni biashara, lakini kumbe sio. Kumbe amekaa pale ili azuie usiendelee wewe. Kumbe amekaa pale amefunika biashara yako. Wale wanafikiri wewe unaona nauza nguo, lakini wale wakija wanaangalia, wanaona kwani umeleta mosquito net na umezitandika, umekaa juani. So unaambia, jamani, sikuje niwauzie, nauza nguo nzuri za watoto jamani. Nguo nani? Nasema sisi hatutaki hizo. Kumbe wao hawaoni nguo, wanaona umbu, neti za umbu. Wewe unaona ni nguo. Biashara za miili na roho za wanadamu. Sema kwa damu ya Yesu leo, kwa jina la Yesu nashambulia kuzimu inayofanya biashara za roho na miili ya wanadamu. Naipiga kuzimu leo, naipiga, naipiga. Wajua kuzimu ni roho. Ile ni roho kabisa, ni jini, ni shetani lenyewe ambao lenyewe limekaa kwa namna fulani, linaweza likahifadhi vitu. Lina tumbo lenyewe, lina akili lenyewe, lina kinywa lenyewe, lina moyo lenyewe, lina uwezo wa kutengeneza uharibifu wa kila aina. Leo tunataka tuifuate kwa namna ya rohoni, kwa sababu sisi ni roho na tunalo neno la Mungu ambao ni roho, ili tuweze kuchana chana ile kuzimu ambayo imeshikilia nafsi, imeshikilia roho, imeshikilia mwili, na leo itaachia kwa damu ya mwana kondoo. Shika sadaka sasa, niombe kwa damu ya Yesu. Shika sadaka yako na mkono wa kuume. Kama uko na fungu la kumi, shika vizuri katika jina la Yesu. Shika sadaka yako fungu la kumi kwa jina la Yesu. Baba Mungu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu tumeleta sadaka, nadhiri, fungu la kumi na matoleo ya kila aina kwenye nyumba yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na igeuza leo iwe upanga mkali wa kuchana chana kuzimu iliyoshikilia nafsi, kuzimu iliyoshikilia utashi, kuzimu iliyoshikilia moyo, kuzimu iliyoshikilia mwili na nyota za watu hawa, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Yakatarabo shiki makayara bababa hirobosa mamara katarabababa yamokotorobobo shiki mokotolima ya raba. Naomba leo ukambariki mtu huyu anapokutolea na moyo wa kupenda, na sifa na utukufu na heshima ni zako Baba, katika jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Karibisha watu wa platform watupe wimbo sasa kwa jina la Yesu.
Kwaya.
Songa mbele wala msiogope, mkitetea imani. Songa mbele wala msiogope, mkitetea imani. Oh, imani. Songa mbele wala msiogope, mkitetea imani.
Songa mbele wala msiogope, mkiteta imani. Songa mbele wala msiogope.
Basi mmoja kapanda mbegu kwenye shamba lake, mbegu ya ngano iliyo njema, kisha kaondoka. Alipolala kaja adui kwenye shamba lake, kapanda magugu kati ya ngano, kisha kaondoka. Basi mmoja kapanda mbegu
Makofi watu wazuri. Hiyo ni makofi ya watu gani hiyo? Makofi, makofi kwa Bwana Yesu aliyewawezesha. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafikiri nikiomba hapa kuna mtu anaweza kuwa hajampokea Yesu. Kama huko hujawahi mpa Yesu maisha yako, inua mkono wako juu. Nataka niombe na wewe. Hujawahi mpokea Yesu, inua mkono.